Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kwa sababu wewe uko na maono ya kuunganisha Wakenya wote, na sisi kama viongozi ambao tunaongozwa na kinara wetu Raila Amolo Odinga ambaye anafanya consultation. Vile kanisa imesema, huu ni mwaka wa matumaini, mwaka wa jubilei ni mwaka wa matumaini. Tuko na matumaini ya kwamba baada ya zile consultation za Baba Raila Amolo Odinga atakuja kuungana na wewe ili tuweze kuimarisha uwiano katika serikali yetu. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, nashukuru sana kwa sababu Mheshimiwa Malulu Injendi alikuwa anajali maslahi ya yule mtu wa chini. Ningependa kuomba wabunge wote ambao wako hapa wafanikishe yule mswada ambao mheshimiwa alikuwa nao wa kuhakikisha wale village elders wetu wanaweza pia kuangaliwa na kutambulika katika serikali kuu. Kiongozi walio wengi, we want you to fast track that bill ya kuhakikisha wale village elders wetu in memory of our brother iweze kufanikishwa, ili itakuwa jambo kubwa sana. Jambo lingine, Mheshimiwa Rais, nashukuru kwa sababu wale ambao manena hapo awali wamesema mheshimiwa alikuwa mtu wa maono. Kuko na miradi nyingi sana ambazo alikuwa ameanzisha hapa. Kila wakati wa kupigana na wewe, tulikuwa tukikutana na wewe Mheshimiwa Rais, Malulu alikuwa anaongelea mambo ya Ikoli Malava, na hiyo barabara karibu inakamilika. Ili tuweze kukumbuka Mheshimiwa Malulu Injendi, barabara yetu ya Malava Samiti ikikamilika pia itakuwa vema kumkumbuka Mheshimiwa Malulu Injendi. Mheshimiwa Rais, pia ningependa kuomba kwa niaba ya wana Malava, tuko na hii barabara yetu kutoka Malava Shitirira ipita hapa Lugusi, Khobasali kule na Magara hadi Chimoi. Hiyo barabara Mheshimiwa Rais, kwa kumbukumbu ya ndugu yetu, watu wa Malava wakipata lami wataweza kukushukuru sana. Na nikimalizia, Mheshimiwa Malulu Injendi alikuwa na mpango wa kununulia wanafunzi wa shule ya vijana ya upili ya Lugusi basi. Mheshimiwa Rais, ningependa kukuomba ya kwamba uweze kutimiza ndoto ya Mheshimiwa Malulu kuwanunulia vijana wetu wa Lugusi Secondary basi ya kisasa. Hiyo pia itasaidia pakubwa ndugu yetu na pia itakuwa kumbukumbu kubwa kwa mheshimiwa ambaye amelala.